Job ama mchungaji Job, Vice President wa Bunge la Wananchi. Niko tu na ajenda mbili. Agenda number one, nilikuwa naona Mr. President Ruto anasema tupewe maworia na Wasomali ma ID. Na hao watu wenye tunapea ID ndio wanakosea bendera yetu, wanakosea bendera yetu heshima. Nimeona juzi watu wanakanyaga bendera ya Kenya, wanaiweka sehemu nyeti na kuikojolea ati hao ati wamekubaliwa kuishi Kenya. Sasa ndio watu wenye Ruto umekuwa ukisema ati wapewe ma ID, watu wenye hawaheshimu bendera ya Kenya. Kama unaweza kosa kuheshimu bendera ya Kenya, sasa Mkenya utamuheshimu? Wacheni niwaambie ukweli, tafadhali heshimuni wa Kenya nyinyi maworia. Na tulikuwa pale ilikuwa ni mechi ya Kenya versus timu ya Somalia, na wale wapendwa walikuwa wanashabikia hii timu ya Somalia. Walipokuwa wanashabikia hii timu ya Somalia, wakaanza kukojolea bendera ya Kenya, wakiongea wakikanyaga kanyaga bendera ya Kenya na wakiongea Kisomalia. Tafadhali nyinyi vijana, wacheni tuwaambie, heshimuni wa Kenya na muheshimu mali ya Kenya, maana si ati tunawaogopa. Saa hii ingekuwa ni Mkenya ameenda huko Somalia kufanya vituko kama hiyo, angekuwa ashakatwa kichwa tayari. Lakini sisi wa Kenya sijui tuko aje. Watu wengine wanatoka huko wanajiita wa Kenya na si wa Kenya, wanataka kuja kutukalia kwa nchi yetu. Wakenya nitawaambia msikubali ujinga kama hiyo. Mtu hatatoka huko akuje kukanyaga kanyaga bendera ya Kenya, anakojolea bendera ya Kenya, anaingisha bendera ya Kenya sehemu nyeti, na nyinyi munaangalia tu. Ninaambia tu rais, kama hawa ndio watu ulikuwa unasema wasajiliwe, hawa wa Somalia, hawa watu wenye hata hawana adabu na bendera ya Kenya, hawa watu washikwe, na kama hawatashikwa, sisi kama vijana tutajimobilize na tutawapata penye wako, watuambie kwa nini wanakosea bendera ya Kenya heshima. Washaiona sisi kama Wakenya tukienda Somalia kukojolea bendera yao na wanaongea Kiswahili au Kisomalia kwanza. Hata hawa watu sijui kama ni Wakenya hawa, hawa si Wakenya. Na hao ndio watu Ruto amekuwa akisema ya kwamba ati wasajiliwe wapate ma ID.
Wa Somalia wamevaa makanzu. Hiyo lugha yao.
Hao watu hatuwataki Kenya, tafadhali.
Wa Somalia.
Agenda number 2, kuna msudanisi mwingine pale Kibera aliua mumama. Hawa Sudanese na yani Kenya tumeanza kualika watu wenye wanakuja kuua mpaka watu wetu hapa Kenya. Alitoa mumama akamtupa kutoka juu ya gorofa mpaka chini, mumama mwenye alikuwa ameenda kujitafutia unga na watoto wake, alafu wanasema ati huyo mumama alijiua. Shame on you. We Sudanese, mjue hamjui Kenya, tukiamua sisi tunaweza watoa hata hii Kenya kama rais hataki. Anzeni hiyo ujinga. Jisi tunajua tukienda Juba, Juba hata ukienda huko huwezi ingia kwa baya wa Sudanese, wanakupiga. Tunajua hii maneno, si ati hatujui. Ukienda huko Juba huwezi kaa karibu na Wasudanisi, hamwezi kunywa baa moja, hamwezi kaa pamoja. Lakini hapa Kenya wamekuja, tumewapea freedom mpaka wanatuua. Wanatuua ati juu anakataa kulipa mshahara, akidaiwa mshahara anaamua kuua mtu. Tafadhalini wa Kenya mwanze kustyle up. Mtu hatatoka huko, wengine wakuja wakojolee bendera ya Kenya, wengine waanze kuua mpaka wa Kenya kwa Kenya, na nyinyi muko tu mnaangalia. Mkuwe kama South Africa, siku moja walikataa wakasema nchi zingine, makanti zingine watu hawatakuja kwa nchi yao kuja kukalia nchi yao.
Wasudanese hawataki.
Kenya imefika time sasa tunaona mpaka Maburundi wamekuja hapa Kenya, Waganda wamechukua Kenya ni kama yao.
Waganda.
Mpaka hata hao ndio ukienda Nairobi saa hii mijengo imerudisha bei chini, maana wa Uganda na wa Burundi wanalipwa 300 kama mtu wa mkono, wanaona wako sawa.
Hao ndio makaka.
Hao watu hao ma foreigners wakikuja Kenya watulie bana, waache ujinga.
Si ati unakuja Kenya unaua Wakenya, unaua Mkenya mumama mwenye ameenda tu kujitafutia unga na watoto wake. Hiyo ujinga Sudanese mwache na mnajua mumeanza kuchemusha Wakenya na mumekuja hapa, tutawatoa hapa, mtajikuta airport mkienda kwenyu Juba.
Na mmekuja tua.
Mheshimu Kenya kabisa na muheshimu hii nchi ya Kenya. Na wewe rais wa Kenya, kama hiyo ndio itakuwa quality, ati unaambia watu wapewe ma-ID wakuje wanyanyase wa Kenya. Tafadhali hao watu hata sisi tuko na ruhusa ya kuwatoa hapa Kenya, na tutawatoa, maana tunawajua, sisi ndio tunakaa nao. Tutaanza kukuta mmoja kwa mmoja kwa nyumba na tuwapeleke waende airport, waende wakae huko kwao. Sina mengi, ni hayo tu.
Vile maisha ni ngumu.